Ina maana hii hapa ndio sehemu ambayo ilikuwa ikitambikiwa
Ndiye alikuwa anamwaga pombe hapa.
hapa. Hapa ndipo alipokuwa anatambikia, anamwaga pombe. Alikuwa anasema, alikuwa akizungumza maneno gani?
Alikuwa anazungumza maneno ya kwao, anasema nina hii pombe hii sijui nini nini na nini, wasimu wa kwao na nyinyi nawapa mradi.
Ile mizimu ya kwao. Asante. Unapozungumza usikimbizage haraka, yaani unakwenda taratibu. Ina maana sasa hapa alishia lini?
Tumekaa alipooa mwanamke ndio nikaanza kuteseka mimi kuumwa. Alikuwa hanipi hela wala nini. Wifi yangu akaja akasema, nikaomba hela, nataka kupokea, akatupa chini, nikaokota. Akasema wifi anakupa hela wewe mkononi unakinga natupa chini unaokota. Nikasema nafuu unaokota, nilikuwa naninyima sasa kuokota, hanipi, ningefanyaje na watoto? Ndiye akasema kuna mganga, twende Usangu.
Mganga wa kienyeji.
Huyu baba tukatafute dawa tapike, labda amempa mwanamke madawa. Tukatandika humu ndani humu, ili ilikuwa jiko ndani humu, tukatandika tukalala. Hapo nikaota mtu mwanaume anasema msiende kuhangaika kwa waganga wala wapi, ila yeye atakuja kuchimba dawa mwenyewe na kunywa na kutapika na kuharisha. Basi nikashtuka nikasema kuna mtu amesema atakuja kuchimba dawa mwenyewe.
Ndio.
Na kweli aliondoka kwenda Zambia, narudi akafika kalala. Asubuhi nikakuta akatafuta mfuko na mpanga, anaenda kuchimba dawa.
Na maana hivi hapa sasa hapa alikuwa anatambikia tu pombe
Pombe na nyama. Na nyama za mbuzi, kama amechinja mbuzi au kondoo anaweka kadogo hapa.
na nyama gani hapa? Okay. Okay, ndo nani anatambikia hapa.
Anatambikia hapa, watu wake ndio wanakula makinga wao wake wale wanatukuta hapa.
Aha, ile mikinga yao ndo inakula hapa.
Nilisahau kweli alikuwa anatambika hapa.
Alikuwa anatambika hapa. Ehe. Na hiyo mizimu ambayo inakusumbua wewe ndio imetokea hapa.
Ni hii.
Imetokea hapa.
Nilipofika tu naolewa tu yakanibamba kwao. Wakasema huyu tumeoa Lukengere huyu.
Okay. Na unajua mpaka Lukengere ina maana sasa mtoto wa chifu.
Ndio.
Aha. Ilisema kwamba tumeoa Lukengere mtoto wa chifu.
Ni mali yetu.
Ehe, ndio sasa akakuunganisha wewe na hapa.
Nyumbani kwao walipokufa ndio akahamishia hapa.
Ehe.
Nyumbani kwao alikoniolea.
Ah. Okay, ina maana haya matambiko haya yamehamishwa
Alitoka nyumbani yamehamishwa kuja hapa.
toka Ukinga mpaka hapa, na kule alifanya ile matambiko mpaka yahame.
Ndio, ndio. Alikuwa kwa baba yake, alihamisha.
Okay.
Ndio.
Okay. Okay. Saidie mama kisu, nani bwana ile kisu.
Kisu kile pale.
Unajua mama, hakuna jambo ambalo haliwezekani kabisa.
Amina.
Kumbuka kwamba tulipokuwa kwenu kule Magoma, tukavunja madhabahu zote za baba yako chifu, na maana ile madhabahu ya pale na ya kwa bi mkubwa, unaona, na kisha hapo hapo tukachoma mvua.
Ndio.
Ina maana upande mmoja umekombolewa, sasa bado upande tena wa mume.
Ndio.
Maana wewe sasa hapo umekuwa miliki ya Sanga, wakati wewe ni fungo.
Ndio. Ndio.
Hapa hapa mama,
Hapa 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 alikuwa anamwagia pembeni pembeni.
hapa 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 hapa.
Hapa.
Okay. Sante, sante mfalme wetu mwema, sante Mungu wetu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sante mfalme wetu mwema, sante Jehova Nisi, sante Jehova Ile, sante Jehova Shalom, sante Jehova Mkadeshi, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Mfalme wa wafalme, Mungu unayemiliki, Mungu uliye yote katika yote, maana ndiye wewe uliyesema nchi yangu haitauzwa kabisa kabisa kwenye mizimu. Ulisema maana wote wakao juu ya nchi hiyo ni wageni na wasafiri wako, na ukasema basi tukomboe nchi pamoja na miliki zetu zote ambazo tunazimiliki. Mungu, tazama katika muda huu tazama tunakwenda kukomboa miliki ya mama huyu. Hivi mzee wako nani, mume wako anaitwa nani jina lake?
Taimoni.
Na Taimoni nani?
Taimoni. Taimoni Sanga, nimtaje baba yake.
Okay.
Sanga Mwakamila.
Haya, sasa nakwenda kukomboa miliki hii ya Taimoni Sanga, damu ya Yesu, na mimi nimekwisha kutangulia mahala hapa. Nami kwa uaminifu Mungu, kwa uweza ulionifunika pia na kunipa kwa damu ya uweza, kwa damu ya mamlaka, mahala hapa ndipo palipokuwepo na madhabahu ambayo ameihamisha kutokea kwao kule Ukwama hadi kufikisha mahala hapa kwa ajili ya kuendeleza matambiko yao. Mungu tazama, nami najua kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ipo injini ya miungu yao ya kina Sanga mahala hapa, nami kwa damu ya uweza, kwa damu ya mamlaka na kwa damu ya ushindi, tazama, nimekwisha kuchukua alama hii ya udongo, ni kama sampo tu, lakini nakwenda kupateketeza mahala hapa na kupaharibu kabisa kwa damu ya uweza, kwa damu ya mamlaka, kwa damu ya ushindi, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti hai. Peke yako Bwana ndiye mwenye kuyajua haya mambo yote. Mungu, tazama mambo haya yote na kwenda Bwana kuyaweka mikononi mwako. Tangu sasa nakwenda kukomboa kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu ya uweza, kwa damu ya mamlaka, kwa damu ya ushindi, na kwenda kuvunja nguvu zote za giza, nguvu zote za mapepo, nguvu zote za mizimu, nguvu zote za kuzimu, zikapate kushindwa kabisa.
Kwa Yesu haribu nguvu ya kuteketeza mapepo, majini, ratiba zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, shindwa kabisa ngome zote kwa jina la Yesu.
Maagano yote na mikataba yote iliyosimikwa na kuhamishwa toka Ukwama mpaka mahala hapa, ambayo imekwenda kujengeka juu ya familia nzima hii Bwana, na kwenda kuibomoa na kuiharibu kabisa, haina kazi kabisa tangu sasa, na kwenda kuachilia wema wako, damu yako Yesu Kristo, damu ya uweza, damu ya mamlaka, damu ya ukombozi wako, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti hai.
Achilia moto, achilia moto kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu yote iliyovunja na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo, navunja toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la
Shetani mlaniwa hana nafasi tena mahala hapa. Damu ya Yesu Kristo, damu ya uweza, damu iliyonyunyizwa, tone lako moja tu la damu pale Kalvari, pale Goligota, Bwana, yatosha. Hata mahala hapa pamekwisha kutakaswa tangu sasa, katika jina la Yesu, na kwenda kumtenga mbali mama huyu Saidina, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti hai. Saidina, katika uweza, katika nguvu, katika mamlaka, katika utisho wako Yesu Kristo, Saidina anakwenda kutengwa mbali kabisa na miungu yao, miungu ya kikinga, mizimu ya kikinga ambayo mahala hapa ndipo palipokuwa pakitambikiwa, wakihamisha toka Ukinga mpaka kufikia mahala hapa panapoitwa Izumbwe huku Mbalizi, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti hai. Enyi mizimu muna masikio mnanisikia, enyi mizimu muna macho mnaniangalia, enyi mizimu muna ufahamu mnanitazama, nami nakwenda kuamuru na kuwafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya uweza, kwa damu ya mamlaka, kwa damu ya ushindi, kwa damu ya ukombozi, katika jina la Yesu Kristo. Hamna nafasi tena ya kumiliki mama huyu. Sasa hivi amefanyika kuwa ni mali ya Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hakuna cha ugomvi, hakuna cha migogoro. Damu ya Yesu tunamweka mikononi mwa malaika na maserafi na makerubi na wenye uhai wanne pamoja na wazee 24 pamoja na Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Naomba na kushukuru katika yote Bwana, nikiamini katika yote, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Sante jemedari, sante, sante mfalme, sante Jehova Nisi. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, mweza wa yote, muumba mbingu na nchi, Mungu tazama na kwenda kumwondoa kabisa na kumnusuru kabisa na kumwepusha kabisa na kamba zote za kuzimu na kamba zote za mauti kupitia madhabahu hii ya kifamilia katika jina lako Yesu Kristo Mnazareti.